اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah. Ada wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani wa akhwati fillah, tumezungumza masala mengi sana kuhusiana na masala ya ndoa, tukaeleza mambo kadha wa kadha kwa upande wa wanaume, makosa yanafanyika sehemu gani mpaka kwenye matala inapelekea ndoa kuonekana, matala kuchukiwa na wanawake. Na tukaeleza kwa upande wa wanaume, wa wanawake pia, mambo gani wanawake wanayafanya inapelekea hatua matala huchukizwa kwao. Alhamdulillah, tumeeleza kiasi cha kueleza, najua hatukuyafikia mwisho, yawezekana tumefika robo tu, lakini ukweli wa mambo hata kama yatakuwa ni robo hatukukamilisha. Haya robo yakichukuliwa yakifanyiwa kazi, tutakwenda tutayapata nusu. Nusu yakifanywa kazi tutayapata nusu na robo. Nusu na robo tukifanyia kazi tutapata jambo zima, tutaweza kulifanyia kazi. Wapenzi watukufu, jambo muhimu sana ambalo nataka niwahusie kwamba kikubwa zaidi tulishaelezana, tutafute wenye dini au tutafute wenye kuipenda hiyo dini. Ina maana unaweza kumchukua anapenda dini akafika kwako ukampeleka madrasa akasoma akaifahamu dini, atakuwa ni mtekelezaji wa hiyo dini. Lakini ukienda kuchukua tu alimradi tu uzuri, shepu, shakli, sura, hatimaye siku ndio hivyo tunaangukia pua, hatimaye tunakuja kulaumu. Huenda tukalaumu hata amri za Allah, kumbe hazina makosa hata kidogo. Makosa yapo kwetu sisi wenyewe, ndugu zanguni wapenzi watukufu. Ikhwani fillahi, tulisema kule kwamba kwa upande wa wanaume kuna majambo ambayo wanaume wanayafanya kimakosa, tukafafanua kadri ya kufafanua, na wanawake. Sasa inapelekea hatua mwanamke anaweza kufika ndani asijue hata kilichomleta mle ni nini. Ukimuuliza mwingine kama mimi nimeolewa tu alimradi na mimi niitwe mke wa mtu. Hii ni hatari. Itafikia hatua kila jambo atakalokuwa anaelezwa atakuwa analifuata. Kizuri anachukua, kibaya anakichukua. Ina maana hata makusudio ya kuja ndani mule au kuolewa kwake, yani yeye mwenyewe hafahamu. Ndio maana tukasema mlete mtu, muoe mtu ambaye mwenye dini au anayeipenda dini. Mwingine hakusoma dini, lakini kwenye nafsi yake anapenda sana dini. Mshinifahamu eh? Ukipata wanawake hawa sampuli mbili, ukikosa mmoja ukapata huyu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake atajalia ile mawadda na rehma itapatikana katika huruma, mapenzi yatapatikana baina yenu, na Allah atawaruzuku watoto waliokuwa wema. Kwa kukosekana dini na watu, ile hofu ya Allah inafikia hatua mtu anakaa na mume alafu watoto anazaa na wanaume mwingine nje. Subhanallah. Yaani ana mke ndani, ana mume ndani, lakini watoto amzalii yule mume, anazaa na yule ambaye anayempenda nje. Ukimuuliza nakwambia pale mimi nimefuata tu mali, siwezi kumzalia yule. Kaolewa kwa kisheria huyo. Wallahi wewe mwanamke unayefanya hilo, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku hiyo pumzi Allah ataondosha. Utakwenda kwenye mwanandani wewe. Utakwenda kuulizwa na Allah wewe. Ndio maana tukasema muoe mwanamke mwenye hofu ya Allah, na huwezi kupata mwanamke mwenye hofu ya Allah kama hana dini katika maisha yake. Kuwepo kwako na kuto kuwepo kwako ni sawa sawa. Nikisema hivi namaanisha nini? Hawezi kuondosha ile heshima yako ukiwa we upo, hawezi kuondosha ile heshima yako ukiwa upo. Ukiwepo atakuheshimu, ukisafiri atakuheshimu, ukitoka atakuheshimu. Kokote utakapokuwepo, yeye anakayemwogopa ni Allah, si wewe. Nikifanya hili, nikifanya uchafu huu na huyu, Je, Allah nitaenda mueleza nini? Hofu yake inakuwa ni hapo. Sasa ukipata mwanamke wa sampuli hii, basi ujue umefanikiwa. Hii ndiyo janna ya dunia yako. Pale Allah aliposema katika ile aya, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ulama katika kufasiri ile hasana ya dunia ni mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yupi? Ni yule ambaye anakuogopa wewe, anakuheshimu wewe ukiwepo, na anakuheshimu wewe hata kama ukutokuwa haupo katika mji wako. Wapenzi watukufu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na tufuate utaratibu katika kuoa kama alivyotufundisha Mtume, tutafanikiwa. Tuwapelekeni madarisi wake zetu, na sisi wanamume pia tusomeni dini yetu. Unaweza ukapata mke mashallah ana dini nzuri, lakini janaume alikuta jahili, halijitambui, hajilielewi. Kuna mwanaume mwingine anamuoa binti mashallah ajua kusoma, kule kujistiri kwake akavaa buibui, mara nyingine akavaa na niqabu, basi mwanamume utalikuta linakuja, wewe usitembee, usijizeeshe bwana. Anamwambia mwanamke usijizeeshe kwa kujificha ficha bwana. Mimi sitaki kukaa na mwanamke mshamba mshamba kama wewe. Dini haikusema hivyo, imesema tujistiri mwisho umu. Subhanallah, mtoto wa watu kahifadhiwa kwa muda mrefu. Ndio anasema kwamba ni summun bukumun umyun, yani ni kiziwi, ni kipofu, asikii. Bimaana nakusudia nini? Mtoto wa watu alifundishwa uziwi, akafundishwa upofu, akafundishwa na nini? Na kutokusikia, kutokuzungumza. Ina maana inachozungumziwa hapa hakuwa ni mwenye kuzungumza kwamba ni bubu, la, hakuwa ni mwenye kuzungumza maneno ya ajabu ajabu. Yeye akizungumza qala Allahu qala Rasul, khalas, kamaliza. Sio leo kahamisha umbea huu kapeleka mtaa wa pili, wa mtaa wa pili kapeleka kule, nyumbani mmekula ugali na dagaa, basi mpaka kwa baba mkwe atajua kwamba bana, unajua kinachoendelea huku nyumbani, siku hizi twala ugali na dagaa tu hapa. Huyu mwanamke si mwanamke mzuri. Wanasema umyun, kwamba ni kipofu haoni. Bimaana kuona kwake si ni kipofu ambaye haoni, hapana, ni kilema wa macho, la hasha, kwamba aoni mwanamke huyu kwa sababu yeye anaona haki tu, haoni upumbavu mwingine wowote. Na tuliposema kwamba yani bukumun, kwamba bukumun, kwamba sumun asikilizi uovu, sumun bukumun ni bubu, hazungumzi mambo ya kipumbavu. Umyun kwamba ni kipofu, yeye huwa haendi kushuhudilia mambo ya kipumbavu, muziki, ghina na mambo mengine mengine. Ndio kama tunapata kisa cha yule bwana yule, yule bwana alikula tunda la mtu akalichukua. Sasa akawa anamtafuta mwenyewe mwenye shamba lake aende akamuombe radhi amsamehe, kujua kwamba tunda lile lilitoka wapi ajue. Akaenda kwa yule mzee, kisa kirefu sana na mwakifahamu. Alipokwenda akamwambia, sikusamei, adhabu yako nitakuozesha mtoto wangu kipofu, kiziwi, asikii. Ina maana tunda umelikuta kwenye maji huko, umelitafuta umetafuta mpaka umelikuja kukuta mwenye shamba hapa. Yule mzee akasema kwamba huyu jamaa atakuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Kajua tu kwamba tunda hili hapa alikufika lenyewe litakuwa lina mwenyewe, hebu ngoja nifuatishe huu mfereji huku umeenda mpaka wapi. Alifuatisha mpaka akakuta ile sehemu ambayo yanatoka yale matunda, ila kule yamepelekwa na maji. Akasema mimi nimekula lile tunda, nimelila kimakosa, hebu ngoja niende kwa huyu mzee nikamuombe radhi, itakuwa nimekula haramu. Mwenyezi Mungu atakwenda kuniona vipi mimi siku ya Kiyama? Angalia watu wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika pale mzee anasema sikusamei abadan, msamaha wangu nitakuozesha binti yangu kipofu, nitakuozesha binti yangu kiziwi, nitakuozesha binti yangu waoni. Jamaa alichanganyikiwa. Akasema mtu kama huyo mimi nitakuishi naye vipi ya Rabbi? Kipofu, asikii, aoni. Lakini wallahi yule mzee alichokopa anachokusudia pale, kutokuona, kutokusikia, kutokuzungumza, binti yake hakuwahi kuzungumza uovu, binti yake hakuwahi kutazama uovu, binti yake hakupata kusikiliza uovu wa aina yoyote. Akasema huyu ndiye atakayefaa kumuoa binti yangu. Sasa tutafute wanawake wa sampuli kama hii, viziwi, hawasikii, hawaoni. Aoni mwanamume yote zaidi ya mumewe. Na mwanamume naye apatikane mwenye sifa hizi, haoni mwanamke yote zaidi ya wake zake. Kama ni wawili ni hao hao wawili, kama ni mmoja ni huyo mmoja, kama ni watatu ni hao watatu. Wakuta mtu ana wake wanne na bado pia anafanya usharati huko nje. Subhanallah.
Nini makusudio ya kuwa na wanawake wanne? Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa kufungia mada yetu hii kwa muktasari, tunasema kwamba wanaume tutafute wanawake wenye dini na wanawake pia tutafute na kuolewa na wanaume wenye dini. La mwisho la kumalizia, na ndio kitu pointi, kwa upande wa wanaume anayetaka kuoa mwanamke matara, anataka kuongeza mke wa pili, basi aangalie hali ya nyumbani kwake pia. Ikiwa uwezekano imepita siku ya Idi, hata ile nguo ya kumnunulia mkeo ya shilingi 20,000 imekushinda siku ya Idi. Sasa siku wewe inapitiliza siku tatu, waoa mke wa pili, shekhe, huwa tafuta vita nyumbani. Hata huyu mwanamke kama ana imani kiasi gani, lazima mtakuja kugombana. Imepita Idi leo, unaniambia sina hela hata ya nguo ya kununua, mimi nguo sina. Imepita Idi leo, hata watoto kuwanunulia viatu hukuwa na uwezo. Baada ya siku tatu unaniambia unaoa mke, hela ya kuolea umepata wapi? Tayari sisi wanamume hapa tunakuwa tunafeli. Jana watu wamekula dagaa na kisamvu, leo watu wamekula matembele, kesho watu wamekula maji. Wewe kesho kutwa unaongeza mke, unaongeza tena mke, au unaongeza tena mke watatu au wawili, watakudhaniaje shekhe? Mangine alhamdulillah, mtu ana wake wawili, walillahi alhamdu, lakini unakuta mazingira ya nyumbani hayaruhusu yeye kuongeza mke mwingine, lakini anakuambia bwana, sheria inaturuhusu mpaka wanne. Hapana, huku ni kutafuta lawama mbele ya Allah na kumchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia hatua mtu mwaka mzima hata ile doti ya kanga moja, kumwambia na mke wangu hii nimekununulia, umeshindwa, alafu inafikia hatua wewe waongeza mke mwingine. Hii ni kitu ambacho kinawaumiza wanawake, na ni kisheria itakuwa unakwenda kombo. Ile hali ya kawaida kulala na njaa leo kesho ukapata, haya ni maisha ya kawaida. Sizungumzii hayo. Nazungumzia kuna ile hali inakuwa tight, very tight, mpaka unakuta watoto hawaendi shule, mara nyingine hawana pesa. Watoto mara nyingine watembea peku, hata vile viatu vya kuvaa hawana. Wewe unaenda kuongeza mke wa pili, hii itakuwa si kitu sawa sawa, itakuwa ni dhuluma, hata kuwadhulumu hawa watoto. Na kule kwenye mke mahali umepata, watoto watembea peku, hichi kitu sio sawa sawa. Ada shilingi 3,000 ya mwalimu wa madrasa unasema huna, juzuu ya kupeleka madrasa huna, kesho unaongeza mke wa pili. Hii itakuwa si kitu sawa sawa. Tuwe makini katika hili. Mwenyezi Mungu atatusimamia, walillahi alhamdu. Tufuatilie haya machache. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Yachukueni hayo, yafanyeni kazi, au tuyachukue tuyafanyie kazi mimi na ninyi. Allah atatuongoza katika njia iliyonyoka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.